Mtu.
Kajumba kako.
Piga maombi, hakuna kuondoka mtu hapa.
Nilishaiona hii toka asubuhi, nilishaiona.
Oya.
Mimi Mungu amenileta kwa makusudi.
Hapa aondoki mtu.
Siondoke.
God have mercy upon us.
Shalipa kodi hela kibao.
Kurusha mateke.
Oya, mnichanganyi chochote, aondoki mtu yoyote.
Kwa kutoa sasa hivi huyu. Huyu mtoe sasa hivi.
Mimi ndo nishaongea.
Kale katoto kama kamefungwa spidi gavana.
Shindwa kwa jina la Yesu. Hakuna pepo ambayo inaweza kunikuta mimi.
Pangaji mwingine.
Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa mijusi huko juu. Shindwa, shindwa.
Mama vipi?
Nini? Shindwa, shindwa, shindwa kwa jina la Yesu.
God have mercy upon us.
Hata wewe ni pepo. Shindwa, shindwa kwa jina la Yesu.
We mama, we shika adabu yako wewe.
Shindwa.
Aka vipi aka?
Shindwa kwa jina la Yesu, shindwa.
God have mercy upon us.
Hawa wapangaji vipi hawa? Wapangaji vichaa kama hivi bwana.
Kwa jina la Yesu, hakuna mtu mmoja ananiweza.
Wewe nakupa notes. Nakupa notes.
Kwa jina la Yesu, hili ni jeshi la mtu mmoja.
Nakupa notes ukakae kwa Yesu.
Kwa jina la Yesu, umeshindwa.
Kakae kwa Yesu.
Umeshindwa.
Nakupa ka notes.
Najua ndio ni vita, umeshindwa.
Pangaji gani huyu? Unakuwa wewe yule mwingine kauni katoto kadogo dereva boda boda yule. Yule mwingine huyo
Shua. Shua kata kwanza.
wewe koma wewe. Nakupa kofi sasa hivi.
Kata subiri niende chooni kwanza. Unajua gharama yake hiyo. Subiri niende nirudi nikuoneshe mambo.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Kuwa pombe. Shua nakuja.
Kaza lini kulewa aka.
Wewe subiri mimi nikuoneshe.
Kodi kanasumbua lakini kalevi kweli kweli. Ulikuwa unakataka gogo mbwa wewe.
Hayo masuala yangu mshua hayo. Mimi nakupa pombe unakataa pombe vipi babu?
Wewe umeniona mimi kalevi kama wewe?
Kata mara moja moja babu hii. Wewe unakuwa mshua gani wewe?
Aka kalevi lakini kanalika kwa makini kwenye kulipa kakodi. Ndio kana kunishindia hapo. Kale kamlokole kamesha zima kale. Ah, jana.
Ndio mzee.
Vipi bwana?
Ah, safi.
Nakuonea huruma sana kijana wangu.
Mzee, unaona huruma kwani shida nini?
Yaani bado mdogo. Lakini unaupiga mwingi kweli kweli yani. Hao wanawake unaona ndio hawa wanawake unaobadilisha kama mashati. Unatumia kinga.
Subiri kwanza kidogo mzee, subiri.
Mwingine huyo.
Subiri mzee. Nakupigia, nitakupigia. Naongea na baba mwenye nyumba hapa kidogo.
Aise, mwingine yuko ndani hapa.
Sawa, nakupigia, naongea na baba mwenye nyumba. Mzee.
Mwingine huyo.
Ah, mzee, si vijana mzee, afu bado damu inachemka.
Unatumia kinga.
Ah, mzee wangu, kinga lazima. Eh?
Sio baadaye tena unaanza kunyenyenyeka hapa. Haya, kaendelee kazi njema bwana.
Sawa mzee, sawa, haina shida, mimi niko ndani.
Ukipata wazee wazee na mimi niletee bwana.
Haina shida.
Kijana anaupiga mwingi huyo. Wewe mlevi wewe? Tayari karibu kwa choo hapa. Kaweka gogo pembeni. Sasa wadaa yao hawa kuwapambanisha na serikali tu. Wasiniletee ujinga. Yaani wananiweka bize utafikiri mimi nalea watoto yatima bwana. Kila wakati wanakosea wao tu. Alo mjumbe. Kama mjumbe. Bwana samawani na kuomba kidogo hapa nyumbani kwangu bwana. Kuna katatizo. Kabichi katatizo kenyewe. Haya nakusubiri hapa. Haiwezekani yani. Wewe unaenda kunywa pombe huko za bei rahisi, unakuja unakata gogo pembeni, unachafua choo harufu kama hivi ya nini sasa? Alafu umepanga tu hapa. Aondoke tu, mjumbe awatoe tu. Awatoe. Awatoe, siwataki. Siwataki. Mlokole anamwaga maji usiku ulali makelele.
Mzee Mtanga vipi?
Mjumbe.
Naona unaongea peke yako Mzee Mtanga. Yaani niliposikia tu simu yako tulikuwa na huyu Mzee Mtanga atakuwa na shida moja kubwa sana.
Hebu chungulia chooni, chungulia chooni. Chungulia chooni.
Kuna nini tena?
Kuna nini utaona huko? Tulia, tulia.
Huyu ni tembo au ni mtu ambaye aliyokata gogo?
Katoto kadogo hivi kametoa mrundo huo alafu unanuka kishenzi.
God have mercy upon us.
Atakuwa na utumbo mpana huyu.
Wapangaji wangu hao.
Mbona amepanuka sana huyu kijana? Ni kijana mdada.
Bwana, Mimi nataka unisaidie kuwatoa.
Kuwatoa vipi? Hebu niambie, maana mimi mtu wa serikali na maamuzi magumu sana. Niwatoe vipi?
Wafukuze.
Niwafukuze kama mjumbe.
Waondoke zao.
Wako wangapi? Wako wangapi?
Mimi nao watatu tu.
Hebu waite wote, waite.
Lakini wanasumbua kweli. Wapangaji!
Waite wote.
Wapangaji! Wapangaji!
Unajua watu kama hao ndio ni kuwashughulikia.
Mrokole!
Wanatuharibia sifa.
Wewe ita wenzako huko.
Wenzangu kina
Faina, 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 faina.
Ah, njoni, njoni, njoni.
Mnamsumbua mzee wangu.
Njoni, mnaitwa na mjumbe hapa.
Njooni, njooni.
Hey. Shaanza kuona leo niliona hii kutoka
mtu amelala mlangoni wa babu.
Mbona kama unafuga vibaka huko?
asubuhi.
Ah, sio vibaka.
Wewe si kibaka kabisa wewe.
Sio vibaka hawa.
God have mercy upon
Ni mtu sahihi kabisa.
Hawa wafukuze bwana.
us.
Sogeni hapa, sogeni. Huyu ndio mjumbe wa serikali za hapa. Mtaa huu.
Huyu anataka kujisaidia. Mbona sura imekaa imekakamaa?
Huyu si ndio kanya huku?
Ndio maana. Yaani vangalie gogo hili.
Mbona umekunya hujasukuma?
Nani?
Wewe hapo.
Ah, wewe unanipandisha.
I don't want peace.
Alafu kafanana nalo gogo.
Mimi nimekuja huko nimeingia saa ngapi?
I want problems always.
Mbona mnataka mimi?
Wewe hujaingia huko?
Saa ngapi nimeingia?
Umeona eh?
Ngoja kwanza.
Sasa utaishi na mtu huyo kama vipi?
Aha, naomba nielezee tatizo moja zaidi lingine. Yaani nielezee matatizo yako. Huyu tatizo gani?
Huyu mlevi.
Mlevi. Aha, unataka fanyaje?
Ehe. Kwenye kakodi atoke.
Atoke. Na huyu?
Ehe. Huyu usiku ulali, mchana mpumziki.
Mwanga mchawi.
Ah, yeye mrokole.
Kwa hiyo mimi nisiombe kwa sababu gani?
Mlokole.
Unanizuia mimi nisiombe?
Makelele. Sio wote kwamba tuna imani moja. Kila mtu ana imani kake.
Ah, itakuwa tu na kajini ndani.
Sasa ukikera imani za wenzako tena inakuwa tatizo bwana.
Mimi
Elewa?
Mjumbe, mimi sina shida kubwa, ngoja niende.
ngoja kwanza, bado sijapata tatizo lako. Unajua unaishi kwa watu kwa mkataba. Fuata utaratibu wa mwenye nyumba anataka kitu gani. Sasa wewe unakuja hapa unaanza kumpangia masharti ya kwako wewe. Kwani hapa kanisani? Hili kanisa?
Sasa kama yeye ananizuia nisiombe, kwa maana hiyo yeye humu ndani amefuga majini. Kwa nini anikataze nisiombe?
Omba. Omba kimya kimya. Sio unapiga kelele kama kanisani. Hili sio kanisa, hii kajumba ka mtu.
Pepo litasikiaje nikiomba kimya kimya?
Pepo ana masikio.
Huyu mchawi huyu.
Wewe vipi bwana?
Mzee Mtanga shamba. Hena huyu?
Kama hataki pole mchawi.
Huyu bwana huyu. Ay, maraya huyo.
Huyu.
Ah, mama yangu wewe, kwani kwa siku anagonga wanne watano. Ndani kuna mtu.
Kwa nyumba anafanya kama guest.
Anafanya guest nyumba yangu, anafanya kama ka guest vile.
Nyumba anafanya kama
Guest.
Lakini baba mwenye nyumba, mimi sina tukishamalizana.
Akumalizana hii guest kwani?
Wewe umeniambia kutafutia na mimi mzee mzee nikuletee lakini.
Ah, mimi nilikuwa nakuweka tu mjumbe huyu hapa kaja serikali.
Sasa.
Kuna guest humu, kuna baa, kuna kanisa nyumba yangu naigeuza wapangaji watatu. Umeona alivyokuwa na adabu?
Huyu hana adabu kweli. Na mzee wangu, kwa sababu mimi ni mjumbe kijana na maamuzi ya kuyafanya kama mtu wa serikali, nataka niwakilishe vyema hawa watu hawakufai.
Watoe. Watoe.
Sasa mimi nawapa siku moja tu hapa, kesho wapotee. Na kama watabaki mpaka siku ya kesho, sheria kali itawachukulia hao.
Hey, mimi najua hapa
Naomba kuanzia
Oya we.
nimeletwa kwa kusudi la Mungu. Hapa kuna tatizo.
Nani achukuliwe sheria kali?
Kuna tatizo hapa.
Unaona kazi inaanza hiyo.
Lazima hili tatizo litoke.
Kazi inaanza hiyo.
Mimi siachi kuomba na nitabaki hapa hapa. Haondoki mtu.
Kajumba kako.
Piga maombi, hakuna kuondoka mtu hapa.
Nilishaiona hii toka asubuhi, nilishaiona.
Oya.
Mimi Mungu amenileta kwa makusudi.
wewe
Siondoki.
Hapa aondoki mtu.
kijana.
Tushalipa kodi hela
Kijana.
Tunakurusha mateke.
kibao. Oya, mnichanganyi chochote, aondoki mtu yoyote.
Kwa kutoa sasa hivi. Huyu mtoe sasa hivi bwana.
Mimi ndo nishaongea, aondoki mtu.
Ingia chooni.
Umepoa baba kwenye ufalme wa pombe. Twende ndani.
Hebu kijana.
Oya, piga maombi, hamna mtu kuondoka.
Kijana.
Mimi
Naomba tufanye
God
nipo ndani.
makini sawa?
have mercy upon us.
Nini?
Kuanzia kesho, sawa?
Ndio.
Kuanzia kesho sitaki kumuona mtu. La sivyo kesho naleta pira. Asubuhi tu mzee. Kesho naleta pira hapa asubuhi.
Nilete polisi bwana.
Sina maelezo mjomba.
Umla.
Ni
Naleta pira kesho.
Mimi ngoja kwanza
vita hii.
Baba mwenye nyumba.
Haondoki mtu.
nikapiga.
Jesus.
Umeshindwa.
God have mercy upon us.